Jambo wapendwa, ninawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Ninapenda kuchukua dakika mbili ili nikapate kutoa shukurani za dhati kwa Mungu na kwenu nyote ambao mlikuwa pamoja nasi kwa siku tatu ambazo kanisa la Mlima wa Sinai tulikuwa tukisherehekea miaka miwili tangu kanisa hili lilipoanza. Vile vile tulikuwa na lingine kongamano ambalo lilikuwa ni la uzinduzi wa album yetu ya kwanza ya kwaya yetu ya Wokovu Kwaya. Ninashukuru kwa sababu mkutano huo toka tulipoanza hadi tulimaliza umeitikiwa vya kutosha. Tulikuwa na wapendwa wengi sana ambao walitufikia kutoka katika state tofauti kama vile Missouri. Tulikuwa na kanisa tano ambazo zilikuwa nasi katika mkutano huyu ambao tumemaliza. Vile vile Wichita tulikuwa na kanisa tatu ambazo zilijitokeza na kuja kuambatana nasi. Vile vile tulikuwa na kwaya wala kanisa kutoka Kentucky, na vile vile tulikuwa na nyingine kanisa ambalo lilikuja likitokea Colorado. Ilikuwa ni mkutano wa baraka tele na amani tele. Kwa hiyo jina la Bwana lipewe sifa, maana hayo yote ambayo ametuwezesha ni Mungu. Isingelikuwa Mungu, wapendwa wetu hawangefanya masafari na kufika salama. Kama walifanya masafari na wakafika salama ni kwa sababu ya Mungu. Kwa hiyo tunasema Bwana ahimidiwe milele, na Bwana pia azidi kuwabariki wapendwa ambao wametufikia tulipowaalika wa kutuacha, wakaona vema wafanye safari ambazo kwa wamoja zilikuwa safari ndefu, na wakaja kuambatana nasi kwenye mkutano ambao tulikuwa nao. Hatujui tushukuru namna gani, hatujui tuseme nini kwao, lakini ni kwamba tutazidi kuwaombea Mungu akazidi kuwa pamoja na wao na hatimaye atakuwapa mwisho mzuri. Maana ni jambo la upendo wakati watu wanakaa kwa pamoja, watu wanashirikiana, ni kitu kikubwa sana. Yaani kupitia mkutano huu tumejifunza mambo mengi sana, mambo mengi sana. Na hata niseme kwamba kanisa la Mlima wa Sinai tupo tayari kwa yule yote ambaye anaandaa mkutano na anapenda tumfikie, tutamfikia. Sisi hatuna shida ya kufika kwenye mikutano ya wengine, hatuna shida hilo. Sisi ni kanisa ambalo tunapenda ushirika na kila mtu yote yule ambaye anapenda tuambatane, tutakuwa pamoja naye. Maana hii ni kazi ya Mungu, haiko kazi yetu. Hatujafanya ili sifa wala utukufu viturudilie, bali tunafanya ili sifa na utukufu imrudilie Mungu. Na ndio kama nimetangulia kusema kwamba Bwana apewe sifa na jina lake lihimidiwe milele, maana ametuwezesha kwa yote. Haikuwa rahisi, lakini vimekuwa sawa, imekuwa sawa, na tumemwona Bwana mwenyewe akituhudumia vya kutosha kupitia mtumishi wake. Alikuwa baraka sana huyu Reverend Pastor Matayo Henri Masudi, mchungaji Mtanzania. Amefanya kazi nzuri. Siku tatu watu tumebarikiwa, tumelishwa neno la kweli, neno la uzima. Alifika mahali pale alijionea. Tunasema Baba Mungu akubariki. Mungu abariki wachungaji wote waliotufikia. Kutoka hapa Missouri tulikuwa na wachungaji wengi ambao hawakutuacha, walikuwa nasi kwa siku hizo zote tatu.
Hao wachungaji nao pia walisema na mimi lazima nifike katika kanisa la Mlima wa Sinai. Tulikuwa kuna wachungaji wawili kutoka kanisa la Nuru ya Matumaini, mchungaji Reverend Pastor Esanju alitufikia, Mungu akubariki mchungaji. Vile vile mchungaji Wilas alitufikia, Mungu akubariki. Tulikuwa kuna mchungaji David kutoka kanisa la All Nations Revival Church. Mungu akubariki baba kwa ujio wako na upendo wako. Tulikuwepo pia na mchungaji ambaye alikuja kutokea kwenye kanisa la African Baptist Church ambaye ni mchungaji Sosten. Bwana Mungu akubariki sana kwa ujio wako. Vile vile tulikuwepo na mchungaji ambaye alitoka kwenye kanisa la CEPAC hapo Missouri, Pastor Walemba. Mungu akubariki mtumishi. Vile vile tulikuwa na mchungaji ambaye anatoka kwenye kanisa la Free Methodist Church, anaitwa Pastor Andondo. Mungu akubariki mzee wangu. Hakika tuliona upendo wenu. Kanisa tano kutoka Missouri, kanisa la Ushindi, kanisa la Nuru, kanisa la All National Revival Church, African Baptist Church, CEPAC na Free Methodist, zote zilitokea Missouri. Hapa Kansas tulikuwa na kanisa ya United Methodist Church, nao pia walitufikia. Ya vile vile Wichita, tunashukuru kwa huyu mchungaji ambaye alitufikia wa Kingdom Ministry ambaye ni mchungaji Seth. Hakubaki nyuma. Naye pia alienda kuwa nasi. Vile vile tulikuwa na mchungaji Masemo kutoka kanisa la Amani Community Church hapo hapo Wichita. Kusema Wichita tulikuwepo na kanisa tatu, hiyo la Kingdom ambapo mchungaji Seti anatokea. Tulikuwepo pia na kanisa la Amani Community Church ambapo mchungaji Masemo anatokea. Pia kulikuwepo na kanisa nyingine ambayo ni ya Breakthrough Community Church ambao walikuja waimbaji, mchungaji hajafika, ambapo kunapatikana kwaya ya Arise and Shine. Mungu awabariki, Mungu akubariki kiongozi Edgar ambao ulikuja na kwaya. Bwana akupe haja ya moyo wako. Vile vile tulikuwepo na bendi ambayo inaitwa Praise Lord Band. Hawa nao hawakutuacha. Mungu akubariki pia kiongozi wa kundi hili. Pia vile vile tulikuwepo na kanisa kutoka Kentucky. Hawa ambao ni UMC Kentucky hawakutuacha. Ingawaje mchungaji hakufika, lakini alituma watu wawili kwenye baraza, mama na baba wakashindikiza waimbaji. Ni safari ndefu sioni, lakini kwa upendo wamekuja. Bwana wabariki. Na sisi tupo tayari, tunakuja Kentucky muda wote, tuiteni tu, tutafika baba. Na vile vile tulikuwa na mchungaji kutoka kanisa la Come to Jesus Ministry, ni hapo Colorado. Mchungaji Polidor. Mzee mkimya sana, lakini mtumishi mzuri sana. Bwana kubariki. Umekuja, umetuonesha upendo. Na kwaya ambayo alitembea nani, kwaya Ambassador, wameimba vizuri. Kwa kweli tumebarikiwa. Kwaya zote zimetubariki ambazo zilikuweko pale. Kwa jumla tulikuwepo na kanisa 12 ambazo zilitushiriki kwa siku tatu, kanisa 12. Imagine, tazama gisi Mungu anafanya miujiza. Kanisa 12 tulikuwepo nazo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ahimidiwe. Bwana Yesu atukuzwe milele, kwa sababu kwa akili yetu hatukutegemea haya, lakini Bwana ametuonesha kwamba yuko nasi. Bwana anatuonesha ya kwamba kila kitu kinawezekana kwake. Kisichowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu kinawezekana.
Na ujumbe ambao umetubeba kwenye mkutano ulikuwa tegemeo la kweli ni Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu ambaye anaishi siku zote, ndio tegemeo letu la kweli. Mtumishi akasema usimtegemee mwanadamu, mtegemee Mungu. Kanisa la Mlima wa Sinai tumemtegemea Mungu kwa mkutano, na Mungu ametuonesha kwamba hakika yuko na sisi. Na wewe nakutakia kumtegemea Mungu kila wakati, kila saa, maana yeye ndio tegemeo la kweli. Mtu asikudanganye, usimtegemee mwanadamu yeyote, atakuangusha. Tumelishwa neno, ukipenda hilo neno ulipate, niko nalo. Mtumishi wa Mungu ameliacha. Ukipenda ninaweza kusukumia kwa email yako, nawe pia ubarikiwe kwa neno hilo. Na baadaye tu wataanza kuweka mapicha, wataanza kuweka mavideo za mkutano, utaanza kuviona tu. Bakia unatufuatilia kwa wiki yote hii, utaona vyote ambavyo vilipitika kwanza siku ya tano, siku ya posho na hata siku ya inga. Vile vile utaona jinsi waimbaji wetu walizindua, wamefanya kazi kubwa hao waimbaji. Mungu awabariki sana. Yaani ilikuwa ni mambo makubwa ambayo tulimeona yametokea kwa siku hizi tatu. So hata nyimbo za kwaya utaanza kuziona kwenye YouTube. Endelea kutufuatilia tu, ukiandika Wokovu Kwaya pale utapata nyimbo za kwaya. Za kwaya ya Mlima wa Sinai ambazo wamezindua albumu yao ambayo inaitwa Upendo, inabeba nyimbo 9. Usikose kufuata hiyo channel yao ambayo inaitwa Wokovu Kwaya. Pale utapata nyimbo nzuri nzuri tamu zenye upako, ambazo zitakubadilisha, ambazo zitakusaidia, zitakutia moyo, zitakutia nguvu katika safari yako. Ninawapenda sana wapendwa wetu ambao wote mlitufikia na wale ambao hamkupata nafasi pa kutufikia, tumeelewa maana haiko kila wakati ndipo mtu anaweza kupata muda. Kuna wakati muda unasumbua, lakini tunajua mnatupenda na tunao matumaini next time na nyinyi mtakuwepo na sisi, kama vile vile next time na sisi tutakuwepo na nyinyi. Mungu awabariki nyote, na share video hii kwa watu wengi ili kila mtu apate kusikia haya ambayo nimeongea, tukishukuru kwa wapendwa ambao walitufikia. Muwe na jioni njema katika jina la Yesu. Amen.